Karibu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. AS Kigali kutoka Rwanda dhidi ya Commercial Bank of Ethiopia kutoka Ethiopia, ni kutoka Djibouti. Vikosi vyote viwili wakati huu vinaingia uwanjani, ni clash ama ni shughuli ya kugombania nafasi ya kwanza katika msimamo wa kundi A. Haya, kila kikosi kinakwenda upande wake, na hiki ni kikosi cha AS Kigali ambacho kinaanza leo hii. Intangashaka Claudine nyuma katika lango, lakini Usanase Zawadi katika safu ya ushambuliaji. Ni Commercial Bank of Ethiopia chini ya Birhan Gizau, wenyewe Hasabe Gira nyuma katika safu ya ulinzi, Loza Abera miongoni mwa nyota kwa chunga katika safu ya ushambuliaji. Okay. Na tayari safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeshaanza. Habari gani mtazamaji popote pale ulipo? Safari inaendelea sasa. Janete Owinkunda, mpira ule unakwenda nje. Haya, amesharuhusiwa, amejaza ndani kule, anacheza mpira ule na unakwenda nje. Punch nzuri ya upigaji wa free kick imepigwa vizuri kweli kweli, na mlinda lango akaona mambo yasiyo mengi, hebu niipeleke nje, lakini anaubonda na utulivu langoni na kila kitu kiende sawa. Benchi la ufundi hilo. Udhibiti wa kwanza, anaangalia wapi upenyeze mpira ule, anagonga mbele kule sasa. Loza Abera anakamata mlinda lango. Fantastic mission kwa Loza Abera. Wamwangalie huyu ni dada mrembo kweli kweli, lakini matukio anayoyafanya, anafanya matukio ya hatari mno. Haya, kafinya vizuri Medina Awol Buser, kapoteza direction kwanzie. Loza Abera inakwenda nje. Akifunga mabao 13. Anatakiwa kuangaliwa kwa jicho la tatu. Tazama alivyo receive ya kwanza akaset, alafu akaachia bomba ile, mkuki wa moto ule, lakini haukulenga lango, kagonga nguzo na kwenda nje moja kwa moja. Fantastic receiving. Jaribio la mwisho. Endelea kusogea Tigits Hege. Hege Tigits. No foul. Amecheza na Mimino cross ya chini chini. Hey, takupotezana maboya pale, lakini boli imekwenda nje. Endelea kusogea Medina Awol Buser katika nafasi nzuri. Ardos anataka kupiga, inashindikana. Mlinda lango kwenda kumaliza jaribio Claudine Itangi Shaka. Kwenye jaribio ambalo sogea tena, anapitisha mpira katika nafasi Abera anaambiwa tayari ameshaotea. Loza Abera. Hakika picha za marejeo zinatupa faida ya kuonesha kwamba alikuwa katika eneo la kuotea. Senait Bogale, mpira mrefu ule sasa, Loza Abera, Loza Abera. Oh! Tazama mpira ulivyopitishwa. Loza Abera alikokota vibaya namna ambavyo hii hapa dribbling ya pili, mpira ukajikata, akajikuta anaanguka. Sasa timing, lakini akakutana na mlinda lango. Haya, mpira umepitishwa katika nafasi ya Ariel, tayari kibendera kiko juu, ameshaotea. Safari inaendelea, ni Bagwire Libere, mpira mrefu mbele kule. Haya, Usanase Zawadi kakokota ndefu, ameukosa mpira. Ariet Odong, Ariet endelea kuhesabu tena, wameshakubali. Ariet Odong aliwahesabu kabla ya siku ya sensa. Haya, ameshakuta tena, safari inaendelea sasa. Mukeshimana, haya katika nafasi ile Usanase Zawadi Okwinkunda anatoka nje, ni Bagwire, mpira ule umekwenda mbali, aujaza tena ndani kule. Usanase Zawadi anapiga na batiza mpira Etsegene. Nam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika namna hiyo. Ni mchezo wa ukanda wa CECAFA kuwania kushiriki fainali za ligi ya mabingwa kwa wanawake. Ameshaanzisha mali ile sasa, jaribu kusogea tena na boli ile. Okwinkunda Janet kwenda nje.
Off target. Namna ambavyo alidribble akamwangalia mlinda lango akampelekea moto ule, lakini mambo yakawa tofauti, mambo yakawa tofauti. So, lango la AS Kigali ishawekwa ndani kule, Abera Rosa, mpira umekwenda nje. Haya, anataka kuingia ndani zaidi lakini inashindikana. Nyosha mpira mrefu kule unakwenda nje, nukta chache tu. Mpira wa kwanza ni huu, ilikuwa kwenye jitihada, lakini Zawadi akasababisha mlinzi aucheze mpira tena. Alia anataka kufanya clearance, lakini ndio ilikuwa pasi ya moja kwa moja, akakutana nao Mukeshima na Jane kwenda kugonga sasa. Kaite Salodi Odong Odong sasa katika nafasi atafanya nini? Anataka kupitisha mpira kule, Rosa! Ni Rosa Abera, Rosa Abera mama anaandika bao la uongozi kwa CBE. Safari ya Addis Ababa mpaka Dar es Salaam. Top scorer huyo mpaka sasa akiwa anaongoza kwenye orodha ya upachikaji mabao, akiwa hili ni bao lake la 9 na ndio kinara wa upachikaji mabao. Msimu uliopita mabao 13, alitengewa vema pasi ile kutoka kwa Aria Tadong. Tazama mali hiyo hiyo hapo, Loza kapasie nyavu tu, mpira ukajaa kambani moja kwa moja. Wako mbele CBE Commercial Bank of Ethiopia, wadada kutoka Addis Ababa Ethiopia. Pitisho tena mali ile, wow, fantastic Senaiti Bogare Boizo Salama Ngale anaipitisha mali ile katika nafasi, jaza ndani kule, anaikamata mlinda lango Intangishaka Cloud ile atakwenda kuichukua upande wa pili, lakini imeshindikana, bado umiliki upo kwao AS Kigali. Haya, endelea kusogea sasa na boli ile pale katika eneo la hatari, Adong anakataliwa na mlinda lango Intangishaka Claudine, yamemfika Ariet Odong Ojo alipekecha pekecha, alafu akajaza ndani kule, ilikuwa hatari. Atakujaza tena nyingine hii, lakini baada atakujiweka tena kule, mpira ule unakwenda nje. Deflection ilikuwa jaribio zuri ambalo amelitengeneza, namna ambavyo alilipiga awali, mambo ya kwenda vizuri. Na ya pili deflection ilikuwa almanusura mpira uingia katika wavu, lakini mambo yakawa mazuri kwa upande wa AS Kigali all the way from Ethiopia. Na hii ni Adang alivyopitisha mali kajaa katika neti moja kwa moja. Msimu uliopita wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mabingwa walikuwa Mamelodi Sundowns Ladies, timu ya wanawake ya Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini, wakiwafunga Hasaacas Ladies ya Ghana mabao 2-0. Naikuta tena nyanyuliwa mpira mrefu juu juu huko unajibiwa kwa kichwa. Senaiti Bogere Boizo katika eneo la hatari kule, atafanya nini? Anacheza mpira ule pale, unakaa kambani. Medina Awal Buser, bao la pili kwa CBE. Aregash Kanasa Tadese, Aregash anataka kupita Norway, pitishwa mpira ule wote wale namba 10, Clash of 10. Haya, katika nafasi nzuri Aregash Tadese, mpira unakwenda nje. Oops, ameshindwa kuitumia nafasi ile. Ana umbo zuri kweli kweli, limekaa kiboliboli, nywele zile alivyozisuka kama mshambuliaji wa zamani wa Eintracht Frankfurt JJ Okocha imepitishwa pasi Misri ya mfereji. Haya, Tadese Aregash, Tadese, mpira umepaa juu, amekosa nafasi ile Aregash Kalse Tadese, nafasi nzuri ambayo aliipata mara hii. Mpira ulipitishwa katika half space, akafanikiwa kumtambuka mlinzi yule, akabakia na lango. Mlinda lango tayari ameshatokea mbele zaidi, alikuwa na nafasi ya kuweza kuchop pengine, lakini akachagua kupiga kwa nguvu kama anaua nyoka. Pirwanch, jezi nambari 2, anajaza ndani kule, mpira ule unapita. Pirwanch Mengesha, jezi nambari 2, ageuka na Male Libago de Libere Mokeshima na mpira mrefu ndani kule, hatari katika lango la CBE, na jaza mpira na kamata mlinda lango, wanufaike CBE. Na dakika 90 za mchezo zimemalizika, mwamuzi akimaliza safari hii, safari ya haja kweli kweli. Full time AS Kigali 0 CBE 2.